Maagizo yanavyonena,
So the instructions that are being spoken, ye husbands, love your wives,
enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye
just like Christ loved the church.
alivyolipenda kanisa, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili apate kulisafisha katika maji na neno,
Just like Christ loved the church and took his own life for it, so that he can cleanse it in water and the word,
ili ajiletee kanisa tukufu lisilo na mawaa.
so that it can be made a holy church that has no fault.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vivyo hivyo wanaume imewapasa kuwapenda wake zao wenyewe.
So husbands, you should love your wives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwapenda wake zao.
To love your wives.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kila apendaye mkewe anajipenda yeye mwenyewe, na hiyo ni kweli yenyewe kabisa.
Because whoever loves the wife loves their own self. And that's very true.
Maana kilichofanywa na Mungu kuchukua ule ubavu wa mwanamke wa mwanamume akaufanya mwanamke, kisha akamregeshea mwenyewe.
Because what was made by God to take the rib of the wife, of the husband, and made a wife out of it, and then took it back to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lile ni wazi kwamba unapopenda mkeo unajipenda we mwenyewe.
That is open. So when you love your wife, you're loving your own self.
Kwa hivyo mnapooana, mnapotoka hapa kanisani, enendeni mkiwa na neno pendo.
So when you get married, when you come out of church, go having the word love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa na neno pendo, ushirikiano.
Having the word love and fellowship.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama mwenzako amekukosea, kuna nafasi, kuna nafasi
Even though your fellow man has wronged you, there is a chance. There is a chance
ya kusameheana.
of forgiving one another.
Iko nafasi ya kusameheana.
There is a place for forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Si nafasi moja peke yake, mkikosana ni basi.
Not only one chance, that when you misunderstand each other, hallelujah.
Haleluya. Kule majumbani kule,
In Madzimbani area,
wamama ambao wanakaa hawako kanisani, wanaishi tu kienyeji.
women who sit and are not in church, they just live in a native way,
Mume anaweza kuita hata akachoka na anamsikia, akaita hata akachoka, alafu ataitika kwa nguvu.
and she hears and speak until she tires and answers very loudly.
Hivi wewe unataka kusema usikie hapa?
Do you mean that you've not heard?
Wewe na wewe una maneno sana wewe.
Or you have a lot of words, you're just prating.
Kama ilikuwa nasikia ningenyamaza.
If I was hearing, then I could be quiet?
Ulinikosa nini?
What have I wronged you?
Wewe ulikuwa usikii.
Or you never heard?
Mimi najua maneno yako wewe.
I know your words.
Neno dogo lenyewe utalifanya liwe kubwa.
A very small thing, you're just going to make it so big.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale ni maneno ambayo yanakaa na wanadamu kule duniani.
Those are just issues that are with man on earth.
Ndio anasema Mungu, kukiwa na maneno kama hayo,
That's why God says, when you have such issues,
wale watu ambao hawaelewi maneno yao wataendaje?
those people who don't understand such words, how they will go.
Wanapopata maneno ya kuokoka kama haya, waone watu wametulia, waone watu wana amani,
When they get words that save and see people are settled and see people have peace, they learn and covet to come to such tidings.
wanajifunza, wanatamani kuja kuingia kwa maneno kama hayo. Maana ni makelele kila saa, makelele kila saa, makelele kila saa, makelele kila saa.
And why is it noisy all the time? Noisy all the time. All the time there's noise. Noise all the time.
Lakini wakipata mahali
But once they get a place that
ambapo wanapata amani, wanasikia maneno ya amani, wanaona mienendo ya amani, hutamani hao nao waje kwa upande huo.
they have peace, they hear the words of peace, they see ways that have peace, they want, they also come to the unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio kuokoka ni neno zuri sana.
So salvation, it's a very good thing.
Kuokoka ni neno zuri,
Salvation is a very good thing because you're being taught, you get the warnings,
maana unafundishwa, unapata maonyo, unapata kila aina ya mafundisho hapo.
you get all kinds of teachings.
Yale ulikuwa huyajui unakuja kuyajua.
What you didn't know, you come and know.
Yale ambayo ulikuwa huyafahamu unakuja kuyafahamu.
What you couldn't understand, you come and know them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu unaingia kwa mtandao ambao ni wa amani, ni wa furaha, ni wa shangwe.
Then you get into the way that is of peace, is of happiness, is of joy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.